Ni katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino kampasi ya Mwanza. Hapa mamia ya wanafunzi katika chuo hiki wameshiriki katika semina maalumu kwa ajili ya vijana. Semina hiyo ambayo imeandaliwa na JUWASA, yani Jukwaa la Wanawake Sauti na Dawati la Jinsia, imelenga kuwapa mafunzo wanafunzi hao katika mada zinazohusu afya ya akili, unyanyasaji wa kijinsia, elimu ya uzazi pamoja na maisha ya chuo.
Kuna hali nyingine ambayo ni kujisikia mpweke na kutengwa, hata kama uko katika, yani jinsi mlivyo hivi, mtu anaweza akawa amekaa kabisa darasani wapi, anajisikia kutengwa. Labda huyu alionja rejection ya nani, ya wazazi toka akiwa mdogo. Na hawa mara nyingi wanakuja kuishia na hii kutaka kujiua kwa sababu ya ule upweke. Utamwona academically hawezi kufanya group discussion na wenzake, wanamcheka, yani unaanza kuna nini, inakuwa disorder, mwisho inampelekea inampelekea inampelekea, inakufikisha katika hali ambayo unaweza kupata sonona pia.
Msisitizo mkuu katika mafunzo yaliyotolewa kwa vijana ni kuwaweka vijana katika hali ya utayari kutambua mazingira yanayowazunguka na ni namna gani wanaweza wakakabiliana na changamoto mbalimbali zinazowakabili vijana, hususan katika taifa la Tanzania. Lengo ni kuhakikisha jamii ya Tanzania inakuwa na vijana ambao ni nguvu kazi watakaohitimu katika chuo hiki na kwenda kulitumikia taifa kwa uadilifu wa hali ya juu katika nyanja zote zinazochochea maendeleo ya taifa hili la Afrika ya Mashariki.
Kuna unyanyasaji katika mahusiano ya kingono na mahusiano tu ya kawaida. Nimeshaona wengi tu dating, jamani, ambao mnataka kuanza sasa hivi, nyinyi ndio rika zuri la kutayarisha, kwa sababu mnakwenda kujenga familia. Just to raise your children toka mwanzo, muwape nini, muwaepushe na nini. Sasa hapa umefika, unakumbana na mtu pengine huwa unasikitika, unaona nini, mtu anasema wewe mama, unamjua mama mkwe wako? Simjui. Hajui hata hajui huyu mwenzake anatoka hata mkoa gani, lakini wameisha enda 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 enda. Kuna 4 stages za dating, za mahusiano mpaka kufunga ndoa, lakini mwanzo mnaingia kwenye marriage na mwisho unakuta mtu hawezi pia kujinasua. Kwa hiyo mwisho wa siku committing suicide.